Tukawaambia waregeshe basi pesa zile ambazo Mheshimiwa Rigathi alikuwa amelipa, wakasema wataregesha next week on Tuesday. Mheshimiwa Rigathi akaamua kuenda kuchukua fixed wing, ile ndege ambayo sasa ina fly inakuja inatua hapa Kisumu, alafu tumchukue na gari tumlete hapa. Wakasema kwamba flight traffic huko Kisumu ati kuna matanga mingi huko, so ndege mingi zinaenda huko, so hiyo yetu haiwezi fika. Tukangoja, tukasema sababu airport ya Kisumu mumesema iko na traffic mingi, basi kuna airstrip ya Matulo pale Webuye. Wakakubali, tukachukua magari zetu tukakimbia Webuye. Tumeenda tukakaa Webuye, tukafika huko kasema hiyo airstrip imefungwa mpaka mwaka ujao. Wakasema haiwezekani. Tunavyoongea saa hii, mimi nashukuru sana, na nashukuru sana wale maafisa wamekuja kutusaidia leo hapa. Hiyo ni mumeonyesha ushujaa. Asanteni sana maafisa wale wa polisi ambao wamekuja kutusaidia. Tunashukuru sana ulinzi, na nyinyi ni vijana wetu, tunawashukuru. Lakini kutoka asubuhi wamechukua askari kutoka sub county zote za Vihiga, wako pale Khwisero, walikuwa wanangoja tu Rigathi afike hapa. So tunataka kuambia kwamba William Ruto amesema Rigathi hatakuja Western Region sababu ameogopa, bado anashtuka ati kwamba hapa Khwisero MCA wa hapa ni wa DCP na anaitwa Aduda. Bado anashtuka ati huyu Aduda yeye anatoka Khwisero mahali Atwoli anatoka. Sisi wote hapa mnajua nyumba ya Atwoli iko wapi? Si iko tu hapa hapa across. Hapa Muluanda. Muluanda ni wapi kutoka hapa? Iko wapi? Hapa. Sasa mzee Atwoli ameshtuka ati hapa Khwisero MCA wake anaitwa Aduda na ni wa DCP. Sasa mimi nimeona Atwoli akilia jana, anasema yeye hawezi ingilia mambo ya MCA, sisi ni washenzi. Nikaambia Atwoli, nikaona huyu mzee anapandwa na pressure. Sasa leo nimechukua wale watu wa Powerso wote, nimewaambia waende kwa boma ya Atwoli wakate miti yote, mzee anaweza jinyonga. Si ndio? Atwoli ni shenzi, si shenzi kabisa. Lakini tunasema asante. Niko hapa na viongozi kadha wa kadha, ningependa wawasalamie, lakini party leader amesema ni lazima atawasalamia, hata kama ni kwa simu atapiga asalamie watu wa Kisa East, aseme asante kwa kumchagulia Aduda. Ningependa sasa nikaribishe, sijui nitaanza na nani bana. Kwanza nitambue ile timu ambayo ilitoka kwa chama ikasaidia Mheshimiwa Aduda campaign. Hawa hawatoki hapa Khwisero, lakini walitoka kwa chama. Ningependa wakuje tu hapa mbele wasimame muwaone. Na waliishi huku hizi miezi zote tatu. Wengine hata wameoa. Timu ya DCP ya chama ambayo ilikuwa imesimamia polling stations zote wakuje tu hapa, walifanya kazi mzuri sana. Hao ndio walikuwa wamesimamia campaign hizi, na waseme tu majina zao. Ni watoto wetu wa Western Region hapa. Unasema jina na pale ambapo unatoka. Tunaanza na mkubwa wao.
DCP. Nyinyi ni watu wazuri sana, watu wa Khwisero. Sitaki kuongea mengi. Naitwa Alex Hamasi Mulitsi Ikhondo, natoka pale Shinyalu. Mimi ndio national coordinator wa chama ya DCP Kenya mzima. Nakaa kwa NEC ya chama.
DCP, salamu alaikum. Hussein Musungu kutoka Mumias.
DCP, DCP, St. Mary's oye! Nimrod Ochoka kutoka Mumias. Nilisimamia St. Mary's Polling Station.
DCP. Mimi ni Patrick Mutasi Ongaya. Mimi ni jirani wenu kutoka Ikolomani. Nilisimamia Mwirembe. Mwirembe muko?
Samahani, nilisahau kusema ile station yangu. Shinutsa hai. Hapo ndo mahali Mheshimiwa Ongoro alipiga kura ya asubuhi. Na tulilima.
DCP, DCP. Kwa majina ni Jeremiah Wabuti, mjumbe mtarajiwa wa Matungu kwa chama cha DCP, coordinator wa aspirants wote Kakamega County kwa chama cha DCP, na nilisimamia Elwangare. Tulishinda hatukushinda? Elwangare hai. Asanteni sana.
Na wale walishindwa pia waseme.
DCP, DCP, Ekhatsombere hoye! Hiyo ndio Tharaka Nithi ya Kisa East. Ekhatsombere hoye! Nyinyi ndio mlibeba Aduda. Nashukuru sana. Kwa majina naitwa Cyprian Muyeshi, natoka hapa Ikolomani Eregi, na nilisimamia Ekhatsombere. Asanteni.
DCP. Mimi natoka mahali naitwa Shinyalu sub county, huko mwisho wa Coco Forest. Homero bananganga ana Stanislaus Cheto. Asanteni sana. Polling station yangu inaitwa Munjiti Polling Station. Mimi nilikuwa agent wa mheshimiwa. Munjiti oye!
Harambee! Harambee! DCP! DCP! Kila kitu iko sawa. Hayo vile tulisikizana imefanyika ama haikufanyika? Kila kitu iko sawa. Mheshimiwa wenu ni nani? Ni nani? Asanteni. Cha pili, kuna kiongozi mkuu hapa. Ikifika 2027 usemi ni mo, usemi ni mo, anaitwa Cleophas Malala. Cleophas Malala ndio kiongozi wa DCP Kakamega County na national what? Thank you very much. Mungu awabariki. Nilisimamia Mshichubulu polling station. Na tulishinda ama hatukushinda? Tulishinda ama hatukushinda? Mungu awabariki.
Harambee! Harambee! DCP! Watu wa Tea Buying Center muko? Naitwa Elliot Anduvate. Natoka kule Vihiga, mahali panaitwa Shamakhokho, the incoming MCA 2027. DCP tunavuma huko.
DCP. Harambee! Harambee! Mnasema one term. Sisi ni timu ya Cleophas Malala, tumetoka huko juu venye amewaambia. Tulikuja hapa na mimi akanipea polling center ya Ongoro. Mimi ndio nilikuwa nimeshika yeye hapo chini nikifinya hivi. Tuling'ang'ana na yeye kwa polling akapata kura 150, sisi tukapata 80. Si ni kura mingi? Kwa opponent uende umshike na upate kura nusu yake, si mchezo. So tushikie hapo watu wenye tulisaidia Mheshimiwa Aduda, nataka tushikane. Eshiruli we! Eshiruli we! Tushikane hivyo tusaidie Aduda 2027 na tusaidie gavana wetu. Sawa? Bye.
Harambee! DCP. Safi. Mimi kwa majina naitwa Mrende Suleiman. Nafurahia sana nyinyi kukua hapa na mlideliver. Si mlipeleka mchawi nyumbani? Mchawi alienda nyumbani ama kuenda? Asante sana. Emlanda polling station, Emlanda, mlideliver mtu yangu.
Haya.
Jina langu ni Kaka Zack Momanyi. Nilisimamia hizi polling station zote, japo kuwa nilipiga kambi Malindi. Kuna wale ambao hawajaweza kuja siku ya leo, maanake wamerudi kazini kule Nairobi, lakini wamepeana salamu zao. DCP. Shukrani sana.
Asanteni sana, hao wote walikuja kwenu kwa niaba ya National Elections Board, na mimi naitwa Lydia kutoka DCP National Elections Board. Wamama hoye!
Asante sana. Wapi makofi ya hiyo team? Bas, hao ndio walikuwa wanakuja wanakaa na nyinyi hapa, na nyinyi wote mnawajua. Tulianza nao miezi 3 zilizopita. Tukatembea nao na wakanipatia ripoti kila siku. Kutoka asubuhi, hata kama mimi siko, wananiambia, hey, hapa Elwangare wameanza kuzembea. Tunarudi huko tunaongeza nguvu. Na ningependa kuwashukuru sana. Hivyo ndio kukuza chama. Chama kinakuzwa na watu wengi. Vile vile pia nashukuru wale watu ambao walitembea na sisi. Mheshimiwa Kijana Fupi Round, ningependa kukushukuru sana. Mimi kama kiongozi wa county, hata kama candidate wangu walikuwa huyu Aduda, personally nilisupport all the candidates, nikawapatia pesa na nikawapigia simu. Wewe kama si kutumia pesa kila wiki useme, si nilikuwa natuma? Yes. I can tell you nilipatia kila mtu amesimama pesa na nikawapatia maombi yangu, nikawaambia mshindi afanye nini? Lakini nilikuwa najua tuta, nilikuwa napatia mingi. But you are good people. That is why mliona by election ambaye haikuwa na fujo yoyote, ilikuwa hii yetu ya hapa, si ndio? So ningependa kuwashukuru na kushukuru Mheshimiwa pia Kanoti. Mheshimiwa Kanoti vile vile pia alisimama akatusaidia, akatuombea na akatu protect sana. Sasa ningependa sasa tukaribishe waheshimiwa ambao tumekuja nao hapa leo. Nitaanza na tuko na msichana mmoja anasimama kiti cha women representative. Anaitwa Mheshimiwa Margaret, akuje asalamia hao wa Kisa.
Wanakisa East, hamjambo? Mriabalamu. Kwa majina naitwa Margaret Ndege. Margaret Ndege ni jirani wenu hapa, na naweza sema kwamba nyinyi ni watu wangwana sana. Saa hizi economy imefinya watu, lakini mmekuwa na sherehe na mkanialika. Si mmefanya vizuri? Nasema ni asante sana. Asante kwa mheshimiwa wetu Aduda kunialika siku ya leo ili nikuje hapa nihudhurie mazuri ambayo mmefanya, si ndivyo? Nasema ni asante kwa kumchagua ndugu yetu. Mimi kama woman representative incoming 2027 nimesema mimi ni jirani wenu, mimi ni jirani wenu kutoka Mumias West. Nani wanaweza jua mahali Mumias West wako? Naona tuko wengi tunajua Mumias West. Sisi ni majirani hapa, si ndivyo? So mimi niko hapa kuambia ndugu yetu congratulations, a big congratulations. Nimejua it was a fight. Na kwa wale wengine wenye tunaweza sema walipoteza, pia hawajapoteza, si ndivyo? Wote tuko pamoja. Nitawacha na neno moja. Mimi kama woman rep nasikia wengine wakisema kule kwamba mara niko mrengo huu, niko mrengo ule. Kama woman rep nafaa tufanye na viongozi wote, si ndivyo? All the MCAs and all the parliamentaries. So mimi nafanya kazi na wote, na mmenikubalia nifanye kazi na mirengo yote. Kila MCA nifanye naye kazi. On 28th and 29th tutakuwa na medical camp hapa for free, na tumeanza na Mluanda. Mmenikaribisha nikuje niwaletee free medical camp. Asanteni sana. Mimi ni Margaret Ndege, woman representative, na najua wengine wanakuja wengi, na tunakataa kupeleka wale ambao wamechoka, wanataka kuja kufanya, wanataka woman representative job kama mahali pa retirement. Tunakubali hapa ikuwe ma retirement? Tunakubali ikuwe retirement job? Mtu amekaa kwa serikali miaka 50 alafu anakuja anataka kuwa woman rep ili a retire na hiyo. Si tumekataa? Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante sana. Mama Elsie anatuambianga aliomkhasi we ranga muzikati. Sasa wewe tuone hii skati yako kama unatosha ndani kabisa, si ndio? Bas, vile vile pia tuko hapa na mheshimiwa kutoka kule Kasarani Mwiki, anaitwa Mheshimiwa Sam Kago, kijana Gen Z, Yeye akuja atusalamie. Naona Aduda ameleta watu kutoka sasa kule Kasarani. Akuja atusalamie.
Aduda ye, Aduda wa. Kwani sio nyinyi mlipiga kura? Na mbona sisikii sauti? Sauti ifikie mpaka kiongozi wetu. Aduda ye, Aduda wa. Kisa East ye, Kisa East wa. Kwa majina naitwa Sam Kago. Na Kago ni jina ya huko mlimani. Huko kwetu Geshagi huko Riggy G alikuwa mbunge wetu. Mmeshika hapo? Kwanza kabisa ni kuwapa pole zangu na za watu wa Mwiki Kasarani kwa kumpoteza MCA wenyu wa kwanza. Familia na nyinyi wote mpokee pole zangu. Ya pili ni kushukuru Mwenyezi Mungu alipitia nyinyi mkachagua huyu kijana Aduda. Jipigieni makofi. Ni kitu ya maana sana. Ati leo hii tulikuwa tunaambiwa hii chama iko peke yake mlimani. Nimekuja Western kuona hiyo. Na Western ni mbali sana bwana. Sisi mule. Sasa Malala alinitumia pin, mimi nikifika Nakuru na niambia 300 kilometers more. Sasa mimi nikavuta handbrake kwanza nikalala. Nikakuja mpaka Burnt Forest. Nililala mara tatu. Lakini nikasema lazima nifike nione venye naona leo. Na mimi napeleka ujumbe huko kusema watu wameamua. Si nyinyi ma cousins? Hi cousins. Na wacheni niwaambie kitu kimoja, ile ujumbe nimetumwa nao. That sisi tukiwa cousins, sisi ni Bantu. Tukue kwa familia mo. La mwisho wenye tulikuwa pamoja 202, tuliunda serikali. Kibaki alafu Wamalwa. Kwa nini isiwezekane tena? Kwa sababu hizi familia mbili, Waluhya na Wakikuyu, ndio wengi. Situshikane. Nipeleke ujumbe gani huko? Tukue pamoja, si ndio? Mshikilie huyu kijana. Na asante sana Muhesh wa ni Kisa North. Umefanya kitu ya maana sana. Ni rafiki yangu lakini mimi niko mbali. Lakini wewe ukiwa karibu umefanya kitu ya maana sana. At least jana akiapishwa tukiwa hapo tunajua ninamwacha kwa mikono mzuri ya huyu mheshimiwa, si ndio? Mpigieni makofi. Sasa Muhesh, huko na mtu hapa, kabla unipigie simu Nairobi, tuko hapa. Sasa yeye anafaa nipigie, mimi nikuje na ambulance tuokoe, si ndio? Mbaki salama. Na Mwenyezi Mungu aweze kuwabariki, nitapeleka hiyo ujumbe wenu, si ndio? Haya, asanteni.
Asante. Wapi makofi ya Mheshimiwa Sam Kago. Tuko na wakili Lewis kutoka kule Malava. Ako wapi wakili Lewis Ndumbi? Is he around? Unaweza wave tu. Asante sana. Sasa kule Malava constituency vile vile tulikuwa na candidate wetu wa chama cha DCP, Mheshimiwa Edgar Busiega, kijana fresh ambaye aliachia Panyako.
Eta wa mzungu mwana mukatumi ni khali nende Pius Wafula mwana webuye ine national combination sound.
Asante sana.
Kisa East jambo. Harambee DCP. Nimefurahia sana kurudi hapa Kisa East. Kusema ukweli sana hapa Kisa East tumepata ushindi. Mimi ndio Busiega Edgar, wakili kutoka Malava constituency. Mnapokea salamu za watu wa Malava? Tunashukuru, tuna congratulate kwanza ndugu yangu Aduda na Madam Cherotich Aduda. Congratulations for this win. This is a win not only for Kisa people, but for us all. We have been part and parcel of this journey na tutazidi kusukuma mpaka to deliver on the promises ambazo Aduda aliwaeleza.
Mnakubali tuendelee kukaa hapa? Ningependa kusema jambo moja tu. Tulipoanza hizi campaign za Kisa East, tulizifanya pamoja na campaign za Malava, jinsi mnaelewa. Pale Malava DCP tukasema tuachie DAP katika muktadha wa United Opposition. Mimi nikashuka nikasupport Panyako. Ushindi ambao tumepata hapa Kisa East unatufuta machozi. Naelewa watu wangu? Tuna bahati ya Mwenyezi Mungu ya kwamba tuliweza kusurvive, tuliweza kupita ule ukatili wa serikali yetu. Kule Malava kura haikufanyika watu wangu. Lakini hatutakufa moyo. We use Kisa East as an example of growth in democracy within Western Kenya and Kakamega and entire republic. My people in Kisa East, I am proud of you. Mnaweza jipigia makofi? Mmeonyesha Wakenya wote ya kwamba where there is free and fair elections, yule mtu ambaye raia wanataka anapita. Nataka tuangalie mbele. Tuangalie 2027. My people, let's look at the national image. Kisa East, you've made us extremely proud. At the national level, my people, we don't have a country. We are going to the dogs. You've seen my party leader is not here on account of intimidation, threats, and blackmail. My people, do not allow our country to go the Haiti way. Do not allow our country to go the Congo Katanga way. Do not allow our country to go the Somali way. Nchi yetu imekuwa ya majambazi. Na nashukuru maafisa ambao wako hapa na nawaheshimu sana. Lakini serikali inatumia maafisa wetu, inaweka plain cloth kule Malava, hao ndo wanapiga watu, wananyang'anya watu kura. 2027 tuwe macho. Kisa East has shown us the way. I'm very proud of you once again, and I request every other person to use Kisa East as an example. The writing is on the wall. For what happened in Malava, the installation, the imposition, we will undo it at the right time. Kisa East, support us morally. Asanteni sana.
Wapi makofi ya wakili? Huyu kama angeachiwa apeperushe hiyo bendera ni kama tungeshinda. Asante sana. Sasa tunataka tukaribishe yule ambaye aligombea kiti cha useneta akasukumana na Boni Khalwale. Mimi nakumbuka wakati tumekuwa tukikampaign kule Malava, mheshimiwa mimi, mheshimiwa Natembeya na Boni, sisi tulikuwa timu moja na bado sisi ni timu moja ya United Opposition. Lakini vile ilifika hapa Kisa East, hao wakaamua kusupport Ayaya, Khalwale na Natembeya, na huyu Brayo yeye alisimama kwa chama cha ODM, alikuwa namba 2. Yeye akasema, Cleo, wewe ni kijana kama mimi, kama Khalwale yako huko huko, wacha mimi nikuje nisimame na Aduda. Na tunashukuru sana, alikuja akasimama na sisi hapa. Mheshimiwa Brayo, kuja utusalamie. Brian Lishenga.
Success Band. Maplayers, yeah. Maplayers.
Haya haya, Kisa East oye! Karibu nianze kusema DCP, alafu mseme aje? Sikiza ground.
Lakini naona Sifuna anaweza niingisha kwa disciplinary committee. Vile mmesikia na vile mnanifahamu, mimi ni kijana yenyu Daktari Brian Lishenga, senator mtarajiwa wa Kakamega County. Nashukuru governor mtarajiwa wa Kakamega County Cleo, ama namna gani, kwa kunialika hapa. Nishukuru viongozi ambao tumekuja nao, Mheshimiwa Karungo, Mheshimiwa Tabale, Mheshimiwa, mbona wanakuita kanono kafupi round, mrembo, my sister Margaret, not forgetting chief guest wa leo Mheshimiwa Aduda na mke wake. Nimekula kwako mara mbili sasa, naona mimi niko na deni. Karibu Lurambi witu ulachere kubushuma no murere, si ndio? Sasa shende na manyesho kubola tawe. Nataka niongee kwa ufupi. Kwanza niseme hivi, mimi nilisimama na Mheshimiwa Cleo na Mheshimiwa Aduda vile Mheshimiwa Cleo amesema. Tulikuwa Eshinutsa. Nilikuja kuombea yeye kura hapo, si ndio mheshimiwa? Na sababu nikikuja kuombea Mheshimiwa Aduda kura ni kwa sababu ya urafiki wangu na Cleo, gavana mtarajiwa. Cleo na mimi tumejuana tangulia tuwe watoto wadogo. Tangulia tukiwa wadogo. In fact, Mheshimiwa Cleo, your father was running for MP Lurambi na my father was also running for MP Lurambi. Gari ya mzee wangu ikiisha mafuta, anapanda kwa gari ya mzee wako, anaenda campaign, wanachukua njia tofauti. Kwa hivyo tumejuana kwa muda mrefu. Na vile umenipatia kofia ya DCP, nimeweka kwa gari, itapatia bodyguard. Nilitaka kuvaa. Nilikuwa nataka kuvaa hiyo kofia. Nikafikiria, unajua sisi watu wa ODM huwa tunasema ODM tuko tayari, si ndio? Lakini nikaona tukicombine senator wa ODM kwa mfano na governor wa DCP, itakuwa hiyo slogan yetu itakuwa tuko tayari kusikiza ground. Ama aje? Mimi nimekuwa nikiongea mambo ya afya, sekta ya afya. Wale ambao mnafuata kwenye runinga, kwa redio, mnasikia Brian Lishenga akiongea mambo ya SHA. Na nimekuwa constant kusema ya kwamba SHA is not working. Si ndio? Nikisema hivyo nadanganya ama nasema ukweli? Ni ukweli, and I want it to go on record kwa sababu najua tuko live, that SHA is not working. Leo nikiwa hapa nimepigiwa simu na rafiki yangu, close friend of mine, akiniambia kwamba dada yake amepoteza uhai akijifungua. It is very sad for a woman to lose her life when bringing life into the world. And the reason why it happened, bana beru, shibuni shamakhoba kenako khwikhorekha, ni kwamba SHA imefungia hospitali za level 2 na level 3 kusaidia wamama kujifungua. Wametoa katika system ya SHA vitanda ambazo zilikuwa katika health center zetu, vitanda ambazo zilikuwa katika dispensary. Kwa hivyo mama mjamzito akikuwa katika ile hali ya kujifungua na anategemea SHA, anafika hospitali moja, anaambiwa hii hospitali kwa system ya SHA haina vitanda. But right there in the hospital you can see a maternity bed and a hospital bed physical. Mama anatumwa, anatolewa kwa hiyo hospitali kwa sababu ni hiyo anategemea peke yake. Ana travel 5 to 10 kilometers in labor akitafuta hospitali. Akifika level 3 anaambiwa hii level 3 portal ya SHA imefungwa, haina vitanda. But there is a physical bed, you can see it with your eyes. Inabidi watu watembee 10 to 15 to 30 kilometers wakitafuta hospitali ya level 4. Na ukienda hiyo hospitali ya level 4 unapata msafara mrefu, queue mrefu, imejazana. That is how my friend lost his sister yesterday. Kwa hivyo mimi nasema William Ruto, I am very clear in my mind that because you have no intention of fixing SHA, Brian Lishenga anasema William Ruto one term. Ama namna gani? Si tunakubaliana hivyo? Kuna wale wengine wako na mimi katika chama cha ODM wanasema, oh, ODM iko broad based government. There's nothing.
Mimi niko ile mrengo ya ODM ambayo inasema William Ruto one term. Si mnajua hiyo mrengo? Ile ya kina Babu Owino na Edwin Sifuna. Sisi tuko huko tunasema we cannot give up our country to thugs and people who don't care about the life of the common mwananchi, si ndio? Sasa nimepiga hesabu wakati tumekuwa Malava na Cleo, tumetembea na yeye Panyako akipiga nduru, mimi nilikuwa hapo na handkerchief. Mkiangalia vizuri mtaona hapo tulikuwa tukitembea huko. Kitu ambacho nilidiscover and Mheshimiwa Cleo, I have to give you your flowers today. Unajua mimi tukiongea na wewe tunapigana tu story na huwa sikukongratulate, lakini leo lazima niseme hapa DCP mko na deputy party leader mchapakazi, ama namna gani? Because huyu jamaa anajua kupanga kazi bwana, anajua kupanga kazi. Ingekuwa tu George Natembeya ambaye namheshimu, Boni Khalwale wangesikiliza ile advice Cleo alimpatia ndugu yangu Edgar Busiega, huyo Panyako naona ange survive. Hawakusikiza, hawakusikiza nini? Mnajua, si ndio? Kwa sababu mimi nimezunguka Khwisero, lakini Cleo alimfanya vibaya bana. Ulizima simu hiyo siku ati uko Khwisero. Huyo alikuja akapiga kambi hapa, si ni mtu mzuri? Mimi nimezunguka Malava hiyo siku, watu wanagawa pesa nje ya polling station kama hapo, na wale watu walikuwa wanagawa ilikuwa sub chief, Likuru na village elder. Si mnajua hiyo maneno? Ile mpango tulikuwa nayo kama tunge implement Umwami, tungetoa vijana 100 tunaenda chapa watu viboko, tunapiga tu chief mmoja na Likuru, polisi. Sorry. Lakini unajua sheria inasema there should be no people outside 400 meters within a polling station, si ndio? Sasa wao walikuwa wanavunja sheria. Sisi tungekuwa tunasaidia polisi kazi, tunaenda kufanya civilian dispersal. Tungechapa hao watu viboko, alafu tunashoot video moja tu, Omwami akilia woi woi, tunasambaza. Hiyo maneno ya Malava ingeisha. Kwa hivyo Senator Governor mtarajiwa, wewe ni kiongozi shupavu, na mimi naona hao watu wananijua Brayo ni kijana mchapakazi. Nilipeleka Khalwale hapa mbio ile hajaiona, si ndio? Omwami bado anatoka jasho akiniona. Mimi naona mimi na wewe tukishikana, hii Kakamega County hakuna mtu anaweza tutoa. Ama namna gani? Alafu yeye akiingia hapo, mimi nimsaidie tupange mambo ya afya wa mama wetu hapa Kakamega County wapate international level healthcare facility, si ndio? Mheshimiwa Duda, I wish you all the best. Mimi nitasema hivi, ukiingia serikali wakati sasa umeapishwa, ukumbuke ya kwamba wote ambao walikuchagua ni watu wako, lakini itabidi ucheze siasa mzuri, kwa sababu uko na mwaka moja na nusu peke yake na unahitaji kuletea watu maendeleo. I know you are sharp and up to the task. Murio mnaona wayanza.
Aya, wapi makofi ya Brayo? Bas, Mheshimiwa Brian, mimi nakushukuru kwa kuja hapa, hata kama wewe ni mtu ya ODM, tutakusikia, tutakusikiza kabisa. Lakini kama hatukufata ODM wakati Raila alikuwa party leader, saa hii wakati wa Oburu Odinga tunaweza fuata kweli? Lakini ODM ni chama mzuri sana. Wewe you are a good person. Wewe ni mwanachama wa ODM mzuri. Asante sana. Sasa tuko na seneta, rafiki yangu, kiongozi wa chama cha DCP, seneta wa the biggest county Kenya nzima, ile ambayo inapata pesa mingi kabisa, seneta wa Kiambu, Mheshimiwa Karungo Thang'wa ako hapa, si ndio?
Weko, weko, weko.
Hey, hey. Pigieni Malala makofi jameni. We, kumbe mlikuwa wengi hivyo. Unajua nimekaa hapa mbele sijaangalia huko nyuma. Eh? Hapa ndio Khwisero. Hapa ndio Kisia East. Hapa ndio Munjiti. Hapa ndio Katsombero. Eh? Mimi nafurahi kufika hapa. Deputy Party Leader DCP, The newest MCA in town, Mheshimiwa Aduda Okwiri, na waheshimiwa wengine wote na wakaazi wa Khwisero. Hamjambo? Hamjambo tena. Mimi naitwa Karungo wa Thang'wa. Hiyo jina ngumu hiyo. Mimi ni seneta wa Kiambu. Nilichaguliwa na watu zaidi ya 500,000. Na unajua mi nimefurahi kufika Kakamega. Sababu Kakamega na Kiambu ni kitu moja. Na sijui kama mnajua. Mnajua? Yote imeanza na K. Kakamega, Kiambu, si ndio? Yote iko na constituency 12. Hapa Kakamega 12 constituencies. Kiambu 12 constituencies. Hapa Kakamega ward 60. Pale Kiambu ward 60. Basi alafu mnasema sisi sio mandugu. Si ndio? Kwa hivyo mimi nimefurahi kufika hapa. Na ile kitu ingine imefanya nisikie vizuri, na ndio maana nimefika sherehe ya MCA Aduda. Nimesema lazima nifike sababu mimi na ma MCA ni kitu moja. Sababu mimi pia nilikuwa MCA kule kwetu Kiambu. 2013 to 2017 nilikuwa MCA. Na hapa pia seneta wenu ambaye ni governor mtarajiwa Malala, si pia alikuwa MCA? Si MCA ni watu wa nguvu? Na ndio maana pia nyinyi mumechukua chama cha DCP ambayo inasikiza ground, sababu MCA ni kiongozi wa ground. Jipigieni makofi kwa kuchagua MCA wa kwanza wa chama cha DCP. Sababu unajua sisi tukiwa kule tulikuwa tu tunapigiwa simu na Malala. Anatuambia huku watu wameamua wanataka kupatia Mheshimiwa Aduda hiyo kiti. Tunamwambia watu wa Kakamega wamesemaje DCP? Akasema hao watu ni watu wa kusikiza ground. Na ndio maana nimekuja hapa leo kusema asante. Asanteni sana. Asanteni sana. Unajua kule kwetu tumekuwa tukisema 2027 Kasongo tunapeleka nyumbani. Si ndio? Sasa hapa sisi tukingoja ile 2027, sema 27. Sisi tukingoja ile 27, kumbe watu wa Kisii hii walikuwa wanangoja 27 ya hii mwezi. Yaani mlikuwa mnangoja hii 27. Nyinyi mkafukuza watu yote ya Kasongo. Ati chama chake cha Wheelbarrow kikapata kura sijui 50. Na ile chama yake ingine ya Bros Base sijui ikapata pia 50. Walipata kura mbili wakagawana kila mtu moja moja. Nyinyi ni watu wa maana sana. Na nimeshukuru sana sababu kule tulikuwa tumeambiwa, sababu wewe unajua Kasongo na mambo na propaganda, si mnamjua? By the way, hapa ground inasemaje? Hapa ground inasemaje? Ndiye nisiongee nifukuzwe? Hebu tuone harambee! Ala, harambee! Kule kwetu Kiambu tunasema one time one touch. Harambee! Harambee! Na mimi nimeona hiyo itakuwa hivyo hapa Kakamega na Western. Sababu umepata MCA kutoka chama mpya kabisa, chama cha DCP. Chama cha kusikiza ground. Ati nyinyi mulisikiza ground, mukasikia makelele ya wheelbarrow ikikuja kutoka mbali, mukafukuza hiyo. Si ndio? Mukaweka masikio kwa ground, mukasikia chui anakuja akihema hema, mukafukuza. Mukaweka masikio kwa ground, hii masikio inasikia mpaka harufu ya chungwa ya ODM, mukasikia mukafukuza. Mukachagua mtu ya DCP. DCP, DCP, harambee! Harambee! One time, one touch. Mheshimiwa Malala, wakati Riggy G alipatia wewe pamoja na wale wengine wako kwa NEC, wewe ukuwe DPL ama Deputy Party Leader. Wengi pale wa ile chama ingine hiyo ya Wheelbarrow walikuwa wanasema Hakuna mahali hii chama inaenda. Wakampaka wakafukuza Malala kutoka kwa chama ya wheelbarrow. Si alikuwa SG huko? Vile alifukuzwa akatoka hiyo kiti ndogo ya SG akapatiwa kiti ya deputy party leader. Sasa nani amefukuza wao? Si Malala amefukuza wheelbarrow? Lakini hata sisi tulikuwa tumejaribu, na nataka kuomba msamaha. Ati tulikuwa tumeleta chama ya wheelbarrow mpaka hapa. Ati tulikuwa tunaamini bottom up. Ati tutakalia wheelbarrow itupeleke juu. Haki ya nani? Haki ya nani hata sisi? Si ni ujinga? Na sasa nyinyi watu wa Kisa East, ya Kisa East, yes, Kisa East. Nyinyi watu wa Kisa East. Unajua mpaka hii majina lazima tunajifunza jameni. Kakamega hoye! Khwisero hoye! Kisa East hoye! Unajua nyinyi ndio mumetoa wheelbarrow mguu. Mahali ilikuwa imebaki, nyinyi ndio mmetoa nini? Sasa imesimama hapo, labda wavurute. Si mambo ni hayo? Labda wafanye nini? Sababu nyinyi mumeonyesha Kenya mzima, nyinyi hamsikizi propaganda ya Kasongo. Akisema DCP ni ya kikabila, anataka kuniambia hapa Kisa East panaitwa Ndumberi. Hapa Kisa East ni Murang'a. Hapa Kisa East ni Embu. Si ni Mulembe? Si ni mahali Waluhya wote wametoka? Kwa hivyo hii chama ni ya makazi, ni ya Wakenya, ni ya kila mtu jameni. Na mumeonyesha watu hivi. Tukakuwa na mheshimiwa kutoka Kakamega, mheshimiwa wa DCP. Pale Narok wakachagua mheshimiwa wa DCP. Pale Nairobi ambako ni capital city, ambako State House iko hapo tu, walichagua mtu wa DCP. Alafu wanasema ati bado hawajaamini. Waambie wataamini. Waambie wataamini. Na ningetaka kumwambia William Ruto, wewe umepanda ndege, umeenda mpaka Marekani. Mbona unakataza Riggy G apande ndege akuje Khwisero? Mbona unakataa Riggy G apande ndege akuje Kakamega? Unajua Riggy G hata akiwa pale Nairobi ama akiwa Munyoro ataongea hapa Khwisero leo. Ataongea hapa leo. Sababu ukimkataza kufika, hujakataza sauti yake ifike, itafika. Si ndio? And it is very wrong. Sisi Riggy G ametutuma hapo jana, ndio tukuje tufike, ndio akifika hapa tumchukue pale Webuye ama Kisumu, ndio tumlete mpaka hapa. Sisi tukafika jana, tunamngoja ile chopper ambayo anachukua na alikuwa amelipa jana. Leo kuenda kufika hapo saa 4, wanaambiwa, imeambiwa ikienda juu isirudi chini. Sasa mimi nauliza Kasongo, mbona unakataza mpaka wafanye biashara wafanye biashara? Sio mtu ni muoga. Muoga si muoga. Muoga si muoga. Ati mwasema ni ati ni. Kwa hivyo tushukuru hakupanda hiyo ndege. Tushukuru. Tushukuru Riggy G hakupanda hiyo ndege. Sababu hiyo mtu angefanya kitu. Kweli nitamwambia hivyo. Na mimi nasema zile ndege kama wangemwambia jana vile wameambiwa, angefika na barabara. Sababu Riggy G sio muoga. Riggy G angefika mpaka hapa. Lakini saa 5 anafanya hesabu mpaka kufika hapa ni mbali. Lakini sisi tunasema sisi tunamuunga mkono na tutamwambia nyinyi vile mnasema, hadi mnasema nyinyi ni watu wa kusikiza ground. Si mambo ndio hayo? Harambee! Harambee! One time, one touch. Unajua hata hatukai sana. Unajua Your Excellency Rigathi Gachagua ako kwa simu, aongee na raia wa Khwisero. Your Excellency, wanakusikiza.
Khwisero oye! Mulembe!
Watu wangu wa mjambo, muko salama Makuzo? Hi cousins, hi cousins. Asanteni sana, nilitaka nifike hapo nikapata matatizo ya kusafiri, mandege zote nilikuwa nimelipa ikakatazwa, ikarudishia pesa, lakini ni sawa. Mimi nataka nichukue nafasi hii nimpongeze Mheshimiwa Okwiri kwa kuchaguliwa kama MCA wa Kisa East, na mimi nataka niambie watu ya Kisa asanteni sana kwa kumchagua huyo kijana. Asanteni sana sana sana, asanteni sana. Mimi pia nataka niambie watu ya Kisa East, nimeshukuru sana vile mumekubali kujiunga na chama chetu cha kitaifa, chama cha DCP, chama ambacho ndicho kitalete marekebisho na ukombozi katika Jamhuri ya Kenya. Na kwa hivyo nataka nikaribishe nyinyi kwa chama cha DCP, na tumeshukuru sana vile mumeungana na sisi wote, wale walishinda huko Kariobangi North, wale walishinda huko Narok, wale walipiga kura huko Magarini, wale walipiga kura huko Purko. Pongezi sana watu ya Kisa East. Mimi nashukuru sana, nataka tutembee pamoja na huyu kiongozi wenu Cleo Malala. Huyo kijana ndio tegemeo la taifa la Kenya. Ni kijana ambaye ako na maono na ako na future, na mimi naomba watu ya Kakamega mumshikilie, mtamshikilia huyu Cleo Malala. Ni kijana chipukizi, na mimi nitatembea na yeye, na mimi nataka kumhakikishia nyinyi, huyo kijana mkinipea, akirudi Kakamega atarudi na heshima kubwa, akiwa mtu mkubwa katika serikali ambaye injao. Na kwa hivyo mimi naomba chini ya Cleophas Malala, watu ya Western Kenya, Kakamega, Vihiga, Busia, aongoze nyinyi, muingie kwa chama cha DCP, tutafute serikali pamoja, tufukuze huyu Kasongo aende nyumbani kwa sababu ameharibu Kenya. Kasongo aende nyumbani asiende? Aende asiende? Huko Khwisero mnasemaje? Huko mnasemaje? Mnasema ni one term. Huyu Kasongo lazima tumfukuze kwa sababu ameharibu masomo. Kuanzia Januari hii shule za secondary watu wataanza kulipa. Shule ya primary ameharibu, mambo ya matibabu ameharibu, watoto wetu ameua, vijana amesema wapigwe risasi kwa mguu. Kwa hivyo lazima sisi zote ndio turekebishe Kenya irudi pahali Mwai Kibaki alituachia Kenya. Lazima tushikane pamoja. Na mimi naomba watu ya Western Province, watu ya Ingo, vile Mwai Kibaki walishikana na kijana wa Maro wakaunda serikali, naomba watu ya Western tushikane na watu ya Mlima, tutafute serikali pamoja na itapatikana. Na mimi nataka niseme vile Agwambo alikuwa amesema ya kwamba uongozi wenu utatoka huko kwa ziwa. Mumejaribu mara mingi haijafanyika. Mimi ni maoni yangu na ninaamini uongozi ya jamii ya Mulembe itatoka kwa mlima. Kwa hivyo mimi naomba mshikane na watu ya mlima, tutafute serikali pamoja. Tutafanya hivi watu wetu. Mimi mwaka ujao nitapanga safari nikuje huko Kisa East, nifike huko tuonane macho kwa macho, nikuje niseme asante, nilitaka kufika lakini nyumbani. Mimi kuna maneno nitapanga panga na huyo Cleo, kwa sababu ningekuja mimi nifanye nyinyi, mimi mwenyewe nimeshindwa kufika, lakini iko namna hii namna hii ambaye nitapanga panga. Msikuwe na wasiwasi, tutachungana vizuri na tutakaa vile natakikana. Kwa hivyo Mheshimiwa Okwiri, fanyia hiyo watu ya Kisa East kazi, watetee, hakikisha wamepata huduma, wamejengewa barabara, wamepata basari, wamepata kila kitu, kwa sababu wamekuamini, na vile wakuamini lazima wafanyie kazi. Tumekubaliana watu wetu? Asanteni sana, Mungu awabariki.
Makofi kwake Riggy G. Muonyeshe hivi kwa mkono, najua naona mahali yako amekamata hiyo message. Ayaya, mmemsikia mjamsikia? Wale walisema hawajafika ama hatafika, amefika hajafika. Wakae na hizo mandege zao.
Tumemsikia live and direct, si ndio? Na wale hawajaona Riggy G karibu karibu anafanana na MCA Aduda. Hata hiyo smile ni karibu hiyo. Kwa hivyo ukimwangalia unaona ako karibu hapo hapo. Si ndio hiyo? Mimi bila kuongea mengi, ningetaka kumalizia kwa kusema sisi tunaunga mkono askari polisi, sababu bila wao hata Kasongo angekuwa ametumaliza zaidi. Sisi tunawaunga mkono wale ambao wanatii sheria, na tungetaka kuambia hata mkiambiwa murushe tear gas kwa raia, wewe unajifanya pin haijatoka, unarusha the other side, si ndio? Wewe unajifanya hujasikia, unasema over, unazima hiyo kitu. Sababu sisi wa Kenya sote ni wa Kenya. Hata yule polisi ako na mtoto, ako na bibi, na pia ni Mkenya na anasumbuka vile tunasumbuka. Si pia polisi payslip yake inakatwa, inakatwa sijui sha shi shu na haifanyi kazi, inakatwa affordable housing, alafu wanampatia nyumba ya mabati, wanakata kila kitu. Kwa hivyo tusiwalaumu wale ambao wanafuata sheria. Yule ambaye tunalaumu ni huyu anaitwa Kasongo. Juzi ametuma watu hapa Ikolomani, ameua watu watatu jana hapa Ikolomani. Wakenya wanauawa sababu wanaitisha haki yao, sababu kuna mtu anataka kuchukua mashamba yao, sababu wamesikia ati kuna dhahabu, na wanachukua hiyo mashamba kama hawajalipa hawa watu. Sasa mimi ningetaka kuomba vile tulikuja wote tukalundikana hapa Kisa East, tukalundikana pale Malava, tukalundikana pale Mbeere, tulundikane mpaka Ikolomani, tuhakikishe wale raia wamepatiwa haki yao na wamepatiwa pesa zao. Kwa hivyo wewe Kasongo, vile ulikuwa unatuma mtu ya soprano na ndege, tuma yeye hapo. Vile ulikuwa unatuma Faruka hapa, tuma yeye hapo. Na sisi tungetaka kuuliza watu wa Ikolomani, msitoke pale kabla hamujapatiwa pesa zenu. Hii serikali tunaijua na hizi makampuni. Watakuondoa, utalia miaka 50, 100. Kule kwetu walituondoa wakiweka bypass. Bypass ilitengenezwa 2018, 2019 mpaka 2002, hawajawalipa mpaka sasa. Sasa watu wa Ikolomani mkihama pale, zile familia 800, mjue mumeacha mashamba yenu, mjue mumeacha gold zenu, zitakuliwa na haya makampuni ambaye Kasongo anajaribu kusaidia. Kwa hivyo ni vizuri tuongee, si ni kweli? Na tukiongea tusiambiwe tunyamaze. Juzi Riggy G ameongea sana. Tunaona hii Media Council of Kenya inamwandikia barua ati sababu amesema waandishi wa habari hawaandiki vilivyo. Sasa mimi nauliza hii Media Council of Kenya, wakati waandishi wa habari wamepigwa wakati wa hii by election, mbona hamkuandika barua mseme wasipigwe? Wakati yule mwandishi wa habari kutoka hii stesheni za Media Max, Kameme na kwingine walipigwa tear gas pale Murang'a, mbona nyinyi hamkuandika barua mseme Kasongo, mbona unapiga watu waandishi wa habari na tear gas? Lakini Riggy G akiongea kuambia mwandishi wa habari aandike vilivyo, mnamwandikia barua ati anatisha waandishi wa habari. Sasa ukiambiwa useme ukweli, hiyo ni kutishwa. Hiyo ni kutishwa. Si hapa waliandika mshindi ni nani? Sababu hiyo ndio ukweli. Si pale Malava waliandika mshindi ni nani? Na sisi tukasema kuna watu wamepigwa na wameuawa mpaka waandishi wa habari. Kwa hivyo sote tuungane, ndio tuongee na tunene neno moja tukiwa pamoja. Tusikubali kutawanyishwa, tusikubali kugawanishwa. Lakini ile yote nimeona tumekubaliana 2027 Kasongo ni express mpaka Sugoi. Si mambo ndio hayo? Sote tumekubaliana hivyo. Ati tunangojea 2027 tufanye hiyo maneno. Na unajua 27 na ndio mjue nyinyi ni watu wa Mungu. Na nimeona pastor akipreach hapa. Naona roho anateremka hapa, nasikia amen mingi hapa ndani. Sababu nyinyi ni watu wa Mungu. Si mnaamini Mungu? 27 is a blessed number. Ni namba ambayo imebarikiwa. New Testament Iko na vitabu ngapi? 27, si ndio? New Testament iko na vitabu ngapi? 27, si ndio? Hapa mumepata new MCA tarehe ngapi? Tutapata rais mpya mwaka gani? Si basi mnasema Mungu ameongea. Sisi ni kuweka tu pale rubber stamp, sababu Mungu ameongea. Ya mwisho, unajua mimi kule nimetoka kuwa mtangazaji. Nilikuwa mtangazaji kwa redio, lakini ni redio ya kuongea Kisapere. Mnaelewa Kisapere? Muriega. Ala, wewe kwani umeletewa Wasapere tupu hapa wewe na wewe? Mlembe. Sasa mimi nilikuwa nasoma habari. Na mimi hapa sababu sijui nitarudi tena lini hapa. Ingawa Riggy G akikuja tutakuja. Mimi naona 2027 yule mtangazaji wa habari, kuna habari mbili muhimu sana atasoma hapa. Sijui nisome kidogo. Kutakuwa tarehe 10 mwezi wa 8 2027. Unajua atasoma nini? Habari ambazo zinatufikia hivi sasa zinasema ya kwamba Kakamega wamemchagua kiongozi mpya kijana awe gavana wao. Kijana huyo sio mwingine ni Cleophas Malala. Itakuwa hivyo, habari zitakuwa hivyo. Vile vile wamekuwa kaunti ya kwanza kuweka kura nyingi kumfukuza Kasongo. Itakuwa hivyo, atakwenda nyumbani. Harambee! Harambee! Asanteni sana na Mungu awabariki. Thank you very much.
Wapi makofi ya senator? Huyu senator tungejua mapema angekuja kusimamia hii polling station ya Katombero. Si ndio? Huyu ni kijana ambaye anajiweza kabisa. Mimi kwanza tu niendelee kusema kwamba nimefurahia sana. Huyu Aduda kila wakati tukitembea na yeye ananiambia, "Hey, mheshimiwa, asante ulinisaidia," lakini namwambia hapana, nilikusaidia kwa sababu you are a good leader. Tumekaa na yeye kwa campaign na nimeona ni kiongozi mzuri, si ndio? So Aduda, congratulations. Na vile nilikuwa nimekaa hapa, Mheshimiwa Kanoti ametuma salamu zake. Ningependa ndugu yake aje apeane officially. Mheshimiwa Gideon, kuja upeane salamu za Kanoti.
Aduda hoye! Aduda hoye! Malala hoye! DCP! DCP! Asanteni. Mlivyosikia, niko hapa kwa niaba ya Mheshimiwa Kanoti. Tupokee salamu zake. Salamu za Kanoti. Mheshimiwa Kanoti ametuma na maneno kidogo. Kwanza tuweze kuambia Mheshimiwa Dickson Aduda Okwiri congratulations. Na akasema kwamba timu yake yote pamoja na kijana Fupi Round watamuunga mkono akifanya kazi yake. Wale ambao tumekuja nao watasimama tu mahali wapo. Hiyo ndio ilikuwa campaign team ya Mheshimiwa Raphael. Shumbaluti kuli nyuma wa Mheshimiwa Dickson Aduda Okwiri. Shikalikario. Na tunataka tuwaombe wale wote ambao wamesimama na yeye, ni wakati wake wa kufanya kazi, wamuunge mkono. Shikalikario. Pili, tunataka pia niseme kwamba namuombea Mheshimiwa Kanoti kura ya 2027. Wale ambao tutamuunga mkono tumuonyeshe kwa mkono. Tunasema hivyo kwa sababu huyu Aduda akiwa amesimamiwa na Mheshimiwa Malala wametuondolea aibu ambayo tungekuwa nayo siku ya leo. Shikalikario. Tunajua kwamba ule Mugabe wa Hushiku Pamoja na Mugabe Weshinutsa walikuwa wameshikana na walikuwa wanataka wakalie kiti miaka ingine mpaka 2027. Lakini Okwiri, tunataka tuseme kupita kwako ni ukombozi wa Kisa East kutoka kwa mikono michafu. Kwa hivyo hilo pia inakuwa tumaini 2027 tutamuondoa ule wa Khwisero. Shikali kario. Pia nataka nimwombee Mheshimiwa Malala. Huyu Mheshimiwa Malala ni ndugu yetu. Ukimwona Mheshimiwa Malala unajua kwamba ni kijana ya Mzee Ramoya, si ndio? Huyu tumesimama na yeye, tutasimama na yeye na hatuwezi muacha. Kwa hivyo akiomba 2027 tumpatie nafasi, si ndio? Huyo ndio governor. Na nataka nieleze senator, ukienda ukutane na Riggy G, mwambie kwamba akiwa kwa mikono ya Cleo ako na Western, si ndio? Tunataka kiongozi kijana. Akitaka deputy president, huyu anatosha. Anatosha, hatoshi? Anaweza, hawezi? Aingie, si ndio? Kwa hivyo Kinoti akiingia ubunge, Mheshimiwa Malala aingie governor. Na Riggy G akitaka kusimama president na DCP, pia deputy president ako hapa. Tuko nyuma yake. Nasema hivyo nikijua alipokuwa serikali nilishuhudia akiandika walimu 300 kutoka Western. Mimi ndio nilikuwa napiga muhuri, county director ana sign, mtu anachukua barua yake anaenda. Na ninapozungumza hata mke wangu ni beneficiary wa ukarimu wa Mheshimiwa Malala. Tusimame nyuma yake, tumuunge mkono, aende atuletee matunda, si ndio? DCP, na mkumbuke kia Mheshimiwa Kinoti ni party leader, si ndio? Mheshimiwa Kinoti watakaa na Mheshimiwa Malala tuweze kujua tunaenda wapi. Asanteni.
Wapi makofi ya Kinoti? Unajua nilisema, unajua rafiki yako ni rafiki yako. Hii familia ni kila wakati nilisema kwamba mimi nitasimama na familia hii kwa sababu hao husimama na mimi. Hata ile wakati nilikuja kusimama kukampenia Aduda. Unajua huyu Aduda ni skingi saa zingine. Ninaambia Aduda pale Shivinga hatutapatako kitu. Aduda ananiambia twende, twende. So tukaenda kule, lakini nilijua kwamba familia hii imeshikilia pale. Na ukweli wa maneno ni Mungu anafanya maneno. Sababu kama huyu Kinoti hangesimamisha huyu mtu fupi round, hiyo kura ingeenda kwa ule mganga na angetushinda. So tunashukuru sana mtu fupi round kusimama. Endelea kusimama kabisa. Naambia Kinoti tunamsupport. Na hapa Khwisero nasikia pia mko na Museveni mwingine, si ndio? Huyo Museveni aende asiende? Kinoti aingie asiingie? Bas, na kichwa inafanana yote. Hawa watu wanafanana wote. Bas, mimi tu ni kuambia kwamba mmesikia yale viongozi wameongea na sio mzaa. Ningependa kuongea na watoto wetu wa Western Region kwamba hii maneno tunasema one term sio mzaa. Hii maneno tunasema kwamba tunaenda kuunda serikali inayokuja ni maneno ambayo is very serious. Mimi nakumbuka for so many years viongozi wetu Musalia na Wetangula walikuwa wamekosa hesabu ya kuingia katika serikali. Wazee wetu wakina Francis Atwoli walikuwa wameelekeza Waluhya mahali pa kupoteza. Last election ilibidi mimi nijitokeze wakati nimeona jamii yote inaenda kuzama, sababu jamii yote Musalia, Wetangula, Atwoli, Oparanya, wabunge wote walikuwa wameenda kusimama nyuma ya Raila Odinga. Lakini mimi nilipiga hesabu, sababu mimi am a factual guy. Mimi huwa sipendi hii siasa ya kusema oye oye alafu unaanguka.
Mimi napiga hesabu naona kama haiwezekani, nasema ni ngumu. Nilikaa chini nikapiga hesabu ya utawala wa Kenya hii. Nikaona huyu William Ruto hata kama mpendi mapua yake, lakini hesabu yake inaingiana. Nikasema huyu William Ruto hata kama hatupendi masikio yake, lakini hesabu yake inaingiana. Nikasema huyu William Ruto hata kama hii meno yake haishikani vizuri, lakini hesabu yake inaingiana. Nilienda nikakalisha Musalia chini. Nikamuuliza Musalia, wewe unataka kusimama urais? Tuambiane ukweli. Mimi niko kwa chama chako cha ANC, nataka uniambie ukweli. Wewe unataka kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Leo hii Raila akisimama kura ya urais, na wewe Musalia usimame, na Ruto asimame, hebu niambie wewe Musalia, nani anaweza shinda kwa hao watu watatu? Akaniambia yeye anaona Raila atakuwa number 1, number 2 atakuwa Ruto, alafu yeye atakuwa number 3. Sasa nikamuuliza, sasa kama unajua unaenda kuanguka, kwa nini unasimama kura? Nikamuuliza, sasa wewe umekuwa kwa muungano wa NASA na Raila, wewe na Wetangula mumekosana, Raila ameenda kwa handshake na amewaacha nje, na wewe umekasirika na Raila na umesema kwamba hautai msupport tena. Sasa ukisimama na ukuwe number 3, jamii yetu itafaidika aje? Akaniambia kwamba yeye akisimama atahakikisha kwamba amecause runoff, kwamba kutakuwa na rerun, si ndio? Ile kwamba baada ya kura kama mtu hajafikisha 50 plus 1 tunarudi tena uchaguzi mwingine kuchagua kati ya number 1 na number 2. Akaniambia at that point ataweza bargain na ile serikali ambayo itakuwa imeshinda. Sasa nikamuuliza, utabargain aje na Ruto atakuwa tayari na deputy wake, Raila atakuwa tayari na deputy wake, so utakuwa na bargain, unataka kiti gani? Ati kiti ya uwaziri. Sasa namuuliza, wewe unasimama kura kwa sababu unataka kuwa waziri? Si uombe tu waziri kati ya Raila na Ruto, tuchague twende tuangushe ratili, mmoja wao akuwe rais. Akaniambia yeye hawezi support Raila. Nikamwambia basi fanya hivi, twende tuongee na William Ruto, sababu wewe tukiongea na William Ruto wewe utakuwa kwa serikali katikati. Mimi ndio nilianza kuongelesha William Ruto na nikashika Musalia mkono nikampeleka kwa William Ruto. Hawakuwa maiongea miaka 6 hata kwa simu. Nikawabukia apartment pale Karen. William Ruto akasema mimi nisikuje, nikuje tu na Musalia, hakuna dereva, hakuna bodyguard. Na pia Musalia akasema William Ruto akuje tu peke yake na dereva yake. Farouk Kibet ndio aliendesha gari ya William Ruto. Mimi Cleophas Malala ndio niliendesha gari ya Musalia Mudavadi. Tukaacha masimu zetu nyuma, tukasema tuende tuingie kwa hiyo apartment. Kufika pale wakaingia, wakasemezana, tukaongea mpaka vile tulikubaliana kuweka sahihi kwamba sasa tuunge mkono William Ruto. Vile kura ilifika tukashinda. So kama tungefata Raila, jamii yote ya Western Region ambaye saa hii inajidai kwamba iko kwa serikali, ambaye mimi ndio niliwapeleka, hawa wabunge wote walikuwa wamepotea njia, wakina Aseka Miradi, wakina Nabii, wabunge wote 12 walikuwa wamefuata wrong route. Huyu Atwoli ambaye anasema ati yeye anajua kuchagua uongozi alikuwa amepotea njia. Ilikuwa mimi ambaye nilishika Musalia mkono nikampeleka kwa William Ruto. Ndio nasikianga, unajua huyu Wetangula alikuja tu kama sosa. Yaani tulichukua Musalia, alafu Wetangula akafuata kama sosa. Maenda kwa hoteli ukaitisha ugali, alafu hujashiba, alafu unakatiwa sosa. Weta wewe ni sosa, wewe ugali sosa wewe. Tuliongea tukakubaliana, ndio Wetangula akakuja baadaye.
So saa hii mimi nawaambia jamii yangu Waluhya, mimi nimekaa chini nimepiga hesabu. Sasa hivi jamii ya Wakikuyu ambayo ni 7 million votes, jamii ya Wakamba ambayo ni 3 million votes, jamii ya Wamasai ambayo ni almost 1 million votes, jamii ya Wakisii ambayo ni almost 1.3 million votes, wakishikana, hata mupige kura kiasi gani, hamutashinda hizo kura. Hamutashinda hizo kura. Mimi tena nimekuja kuwaambia leo hapa, tafadhalini tufunguke macho. That is why mimi nimesema mimi nitaungana mkono na ile hesabu ambayo itaunda serikali. Saa hii huku mahali penye tuko kikiumana na waseme sasa wanataka Muluya akuwe president ama deputy president, sababu sisi ndio tuko na watu wengi. That is why nimesema mimi na ndugu yangu Natembeya, hata nini ikuja katikati yetu ni lazima tushikane mkono. Nimesema mimi na ndugu yangu Eugene Wamalwa, hata walete vitina kiasi gani, tutashikana mkono. Nimesema kama iko mtu sielewani na yeye kisiasa na kimawazo, ni huyu mtu anaitwa Boni Khalwale. Lakini nimesema hata kama tuelewani, Boni Khalwale mpaka tufanye kazi na yeye pamoja, tuhakikishe kwamba Kasongo ameenda nyumbani. We have sacrificed our personal ambitions. Na sisi hatusemi tu Kasongo aende nyumbani ati kwa sababu tumepiga hesabu. This man is a betrayer. Huyu mtu unamsaidia anavuka mto na anakupiga risasi anakuzamisha hapo. Huyu jamaa alishindia Raila Odinga kura 200,000 peke yake. Ile kura ambaye mimi na Musalia na Wetangula tuliangusha ratili, tulitoa kwa Raila tukaweka kwa Ruto, ndio ilipitisha William Ruto. Vile tulifika pale akanipatia kazi ya Secretary General. Tafadhali huyo mtu aache kufanya hiyo kitu. Tafadhali. Huyo jamaa wakati nilikuwa Secretary General nilijionea mambo sijaiona bana. Kitu ya kwanza ambaye ilifanya mimi nikaachana na William Ruto ni kwamba mimi naogopa damu kwa mkono yangu. Mimi naogopa kukaa kwa mkutano ambaye inapanga kwenda kuua mtu. Mliona wakati wa Gen Z on 24th of June, 26th of 24th, 26th of June last year. Mliona Rigathi Gachagua na mimi nilikuwa Secretary General, Riggy G alikuwa Deputy President. Wakati Gen Z walikuwa wanafanya maandamano, mimi sikuongea kitu yoyote. Nilikuwa naambiwa kama msemaji wa chama, enda sema polisi wapige watu risasi, enda, nikakataa kuongea. Mliona Riggy G alimwacha Nairobi State House, akaenda Mombasa kwenda kumpinga rais wake. Ilikuwa kwa sababu tulikuwa tumekataa kuhusishana na mambo ya kuua Gen Z. So akaona hawa jamaa hawanielewi, akaamua kunitimua katika ofisi, sababu alikuwa ameniambia sasa niweke sahihi ya ile impeachment ya Riggy G kama Secretary General. Mimi nilikataa kuweka sahihi. Vile nilikataa, akasema wewe Malala enda nyumbani. Akaenda kwa Riggy G akasema enda nyumbani. Mtu ambaye alimpatia 4 million votes. Akaenda akadhulumu Riggy G. Akachukua pesa yote ya Riggy G akafunga. Akaenda akatuma paka mapolisi kwa nyumba ya Riggy G, ati Riggy G apige magoti mbele ya watoto wake. So huyu jamaa hana shukrani. Jambo la pili, wakati tulikuwa tumekubaliana ile mkataba na William Ruto kwamba tunaenda kuleta maendeleo hapa kwetu, mimi nikikaa kwa hiyo meza nilikuwa nakaa nasema munipatie ya watu wangu pia. That is why hao walimu ambayo tuliandika, wale watoto nimeweka kwa jeshi, ilikuwa kwa sababu ya kupigania haki ya Mluya pale. Huyu Ramoya nimeweka walimu 300 mimi, and I want to challenge Musalia Mudavadi akuje alainishe hapa watu ambaye ameandika kwa serikali. Mimi nimeandika watu katika KRA, katika polisi, katika serikali wengi. Nataka kukuchallenge Moses Masika Wetangula ukuje uweke hapa watu ambayo wewe pia umeandika kwa serikali. Hakuna. So wakati tulikaa chini kuangalia ile mkataba yetu, tukauliza William Ruto, wapi barabara kilomita 1000 ambaye ulisema utaweka tarmac hapa Western Region? Kwake Rift Valley sasa hivi wameweka 2586 kilometers. Sisi kwetu hata kilomita moja hakuna lami. Nikamwambia William Ruto hapo hapana. Nikauliza William Ruto, ulisema utazindua factory ya Nzoia na utazindua factory ya Mumias. William Ruto badala ya kununua mashini ya Nzoia, William Ruto alienda kule nje akauza factory ya Nzoia, imeuzwa. Factory ya Mumias imeuzwa. Na sio ati anauza kwa watu wa nje. William Ruto anaenda kule nje anatafuta muhindi, alafu wanachukua jina ya mtoto wake, wanafungua kampuni kule nje, alafu anakuja hapa Kenya anasema hii factory ya Nzoia tumeuzia huyo muhindi. Kumbe amejiuzia yeye na familia yake. As we speak right now, Waluya nataka mnisikize, Nzoia Sugar Factory ni factory ya William Ruto. Nataka mnisikize. As we speak right now, factory ya Mumias Sugar Company ni factory ya William Samoei Ruto. Amejificha. Mliona akiambia yule muhindi ati mambo ni matatu, ati huyo muhindi ni cartel, huyo muhindi ni mwizi. Baadaye kumbe alikuwa anatisha huyo muhindi ndio akubali kuweka shares za mtoto wake kwa kampuni ya huyo muhindi. Saa hii huyo muhindi ndio mwenye hizo kampuni. Ameenda amechukua Muhoroni, amechukua Miwani Sugar Factory. Sasa tukiwaambia kwamba huyu jamani one term, ni one term. William Ruto ni one term. Na msidhanie ako na haja na kufanya Mumias ifanye kazi. Ukienda Mumias saa hii hakuna miwa inasiagwa. Ukienda kule Nzoia hakuna miwa inasiagwa. Yeye ana import sukari kutoka nje, anaweka kwa nini ya Mumias, alafu anauza. Mkulima afaidiki. Ile haja ako nayo na Nzoia ni zile 42,000 acres of nucleus ya shamba. Mumias iko na 24,000 acres. Sasa saa hii wewe mtoto Mluya, hata baba yako haizi kupatia hata eka moja ya shamba. Saa hii mtoto wa William Ruto ako na 72,000 acres kwa shamba ya mababu zetu. Sisi Waluya sisi ni akili gani jameni? Muliona pale Kakamega Forest, alikuja pale Kakamega Forest akatuma mke wake Mama Recho ati akuje adopt forest atusaidie kupanda miti. Nyinyi Waluya hamjui kupanda miti? Wanaume Waluya hamjui kupanda miti? Mnajua miti? Sasa tunahitaji aje? Kumbe ni hoteli anataka kuchukua, aunde hoteli on 7,200 acres. Aunde hoteli yake kibinafsi. Mimi nawaambia ndio msidhanie ni mzaa.
This guy anatumaliza kama jamii. Jana muliona 1 year ago vile aliingia. Alikuja akatudanganya, ukienda hapa Iguhu, ukiteremuka kwa mteremko hiyo Yala, Iguhu hapo, kuna mijengo ingine na jengo hapa left ya white. Mmeona hapo? Wanasema ati serikali inaunda. Sio serikali inaunda. It is a private company ambayo inaunda gold refinery. Alianza kuunda last year. Kumbe alikuwa na mpango. Ameshafanya utafiti, amejua hapa Ikolomani tuko na dhahabu. Amekuja na kampuni inaitwa Santa. Hiyo kampuni ameenda akajiandikisha kule nje na jina yake. Sasa hiyo kampuni imekuja inasema familia 800 zihamishwe hapa Ikolomani ati watolewe. Nataka mnisikie Waluhya. These are serious issues. Kumbe jamaa ameshafanya survey, amejua hapa chini iko gold. Sababu wewe William Ruto ulijuaje ile dhahabu iko hapa ukaanza kuunda factory ya dhahabu kabla uanze kutoa watu? Singefaa atoe watu kwanza ndio tujue, ndio apime, ajue kuna dhahabu, ndio aunde factory. Yeye alianza last year, vile aliingia kwa ofisi hivi akakuja kulaunch. Kumbe alikuwa anajua chenye anafanya. Saa hii wanaambia hizo familia zihame bila kuongea nao. Ati wewe hama kwanza. Na mimi nataka kuwakumbusha, naongea hivi polepole ndio munisikize. Na mimi najua mambo mingi. Nataka kuwakumbusha ile siku Raila Odinga alikufa. Hiyo siku tulitangaziwa kwamba tulijua kwamba mzee Raila ametuacha. Lakini William Ruto hakutangaza kifo cha Raila. Alienda State House kwenda kuweka sahihi bills fulani, sheria, kabla atangaze kifo ya rafiki yake. Baadhi ya hizo bills alikuwa na sign. Ilikuwa bill ya kwanza ilikuwa ya kupatia ati William Ruto authority na mamlaka ati anaweza uza company ya serikali bila kupitia bunge. Anaweza amuka leo auze Mumias Sugar bila kupitia bunge. That is why saa hii anauza ile company ya fuel KPA, saa Kenya Pipeline. That is why ile Bomas of Kenya ameuza bila idhini ya parliament. Jambo la pili, niseme nisiseme? Jambo la pili, nataka Waluhya munisikize. Munisikize. Jambo la pili ambaye aliweka sahihi, akasema kwamba ati serikali, kuna kitu inaitwa compulsory acquisition, kwamba serikali inaweza hamisha watu kwa lazima na wasilipwe, watalipwa after 1 year. Ni sheria ambayo imeandikwa na imepitishwa, William Ruto ameweka sahihi. Alikuwa anaweka sahihi ndio akuje hapa Ikolomani akijua kuna dhahabu yetu, ati na kuhamisha bila kuelewana bei, ati bei hao watakuambia baada ya mwaka moja, ati malipo watakulipa after 1 year and above. Hii inamaanisha kwamba wewe ukishahama deni yako inakuwa kitu inaitwa pending bills. Mpaka sasa hivi Kenya iko na madeni haijalipa. Wanataka sasa kuhamisha watu wa Ikolomani wawapeleke bila kuambia wanaenda wapi.
Bili ya tatu ambaye William Ruto aliweka sahihi baada ya Raila kukufa na alikuwa anafanya hiyo confusion, ndio watu wakilia huko, nyinyi hamjui nini amefanya huko. Bili ya tatu ilikuwa kwamba tukiongea maneno sasa tunaongea kwa mtandao, ati wewe unaweza fungwa bila hata kujaribiwa kotini. So alikuwa anataka kututisha. So mimi nawaomba watu wangu wa Luhya, munisikize. Munisikize. Saa hii hapa Ikolomani mnajua mambo ya mining ni mambo ya kuchimbua, si ndio? Ati mababu zetu wa Idakho wote, watoto wetu wa Idakho ambao walikufa wote, ati mzungu anaenda kuchipua kaburi zao. Wakishahamisha watu wanakuja kuchipua hiyo vitu yote. Heshima gani yako nayo na Waluhya jameni? So when I speak these things, nataka ku call out viongozi wetu wa Luhya. Francis Atwoli, hii vitu kifanyika, we uko hapo umejifunga nyororo kwa shingo, unasema hey, William Ruto, William Ruto, ilhali mnajua hizi maneno. Musalia Mudavadi, hizi vitu zote zikifanyikia watu wenyu hapo Bushangala, mali wanachipua makaburi, hapo ndio mama yako Ana alitoka. Wewe unaunga mkono mtu akuja achipue makaburi za kutoka kwa mama yenyu Musalia Mudavadi. Wetangula, wabunge wetu wote wamepewa pesa waunge mkono hii maneno. Mimi nimesema I will not abide to that. Huyu William Ruto mpaka aende wapi? So nikiwaambia jameni, huyu jamaa ni mbaya, ameua vijana wetu, amewanyonga. Juzi hapa Malava mlisikia nikitangaza kule kwa DCP. Hapa Malava wakati ya by election kulikuwa na maneno ambayo hamjaiona. Mliona mimi nilikuja nikakaa hapa Munjiti, nikaachana na mambo ya huko, sababu nilijua yale ambayo walikuwa wamenipangia. Waliua vijana wetu 14, 14 of our boys, 14 on the election day. Wakasema kwamba hawa vijana wakipelekwa mochari uchaguzi huo utakansoliwa. Walitupwa kwa mtoni, hakuna mili ya hao vijana tumeona mpaka leo. Sasa tukisema kwamba huyu mtu mpaka aende, msidhanie ni mzaa. Mimi nataka kuambia Aseka miradi, mambo ya kukuja hapa Khwisero unasema tunafata maendeleo. Unafata maendeleo kwa mtu ambaye anaua watu wenyu. Ati pia wewe unasema ati unataka level 4 hospital. Yaani unaundia nani hiyo hospitali na wameua watoto wenyu? Mimi naomba tafadhali, mimi sio mzee, sitoshani na Atwoli, lakini naomba mniamini. Naomba nikiwapatia mwelekeo mnisikize, sababu mimi nimekuwa Secretary General wa chama cha rais. Hakuna mtu amekaa karibu na William Ruto kuliko mimi, kwa Waluhya wote. Tafadhalini tusifate barabara ya huyu Kasongo. Nashukuru Aduda, umefata barabara mzuri, lakini ukienda kwa Kasongo, Aduda, kwa Kasongo, ukikuja hapa tumeng'ang'ana na wewe, alafu unaanza kusema sasa mimi sasa nimeamua kufanya kazi na Aseka, nimeamua kufanya kazi na baraza kwa sababu najua huko ndio serikali iko. Wewe utaenda one term. Hey, sababu hatuwezi fata watu ambao wanatuua. So your power is with the people. Munataka yeye aende kwa Kasongo? Aduda, kizungu usionge, usituambie kwa maneno ya maendeleo. Uko na kazi yako ni kuwakilisha watu wa Kisa East. Enda kwa County Assembly. Mimi nilikuwa MCA.
Sikuwahi elewana na Oparanya. Sio lazima uelewane na serikali ambayo imekaa tunafuata maendeleo. Wewe ongea kwa niaba ya watu wa Kisa East. Barabara zikiwa mbaya ongea. Hospitali ikikosa madawa ongea. Wamama wakishindwa kwenda kuzaa wasaidie, wabebe waende wazae watoto wanaitwa Atuta. Si ndio? Lakini huyu Aduda niligundua wamama wanampenda. Ningependa kuomba dada yetu, Mulamwah wetu, itabidi uvumilie. Kwanza Aduda akijikunja hivi. Hey! So Mheshimiwa Aduda, I want to give you free advice. Mimi nilikuwa MCA. Sikuwahi elewana na Oparanya kwa sababu nilijua kazi yangu ni kumchunguza yeye. Na bado hao wananchi walipigia Oparanya kura na wakanipigia mimi kura kama seneta. Walinitoa kwa MCA nikaenda kwa senator. Na bado nikasimama governor, bado wakanipigia kura. So pia wewe jitie nguvu. Mimi sitaki ukue kama Ongoro. Ati in 2032 bado unaomba kiti ya MCA. Ah, hapana, hapana, hapana. Huyu kijana fupi atakuwa mrefu in 2032. Si ndio? So wewe, we want progressive leadership. You are a very good leader. I have a lot of faith. We've delivered the best leader for Kisa East. Otherwise nikuwashukuru, lakini mmesikia maneno nimesema? Mmesikia? Nimemalizia hapo sababu niko na uchungu. Leo ugeni huu wetu umeharibiwa ati kwa sababu Rigathi Gachagua anatishwa ati akipanda ndege akienda juu hawako sure kama itakuwa sawa. That is bad. So tungependa kuambia William Ruto, kitu yoyote kifanyikia viongozi wetu wa the United Opposition, you will be accountable kwa maisha za watu, za viongozi wetu. Sisi tumesema tutakuwa tunakuja na magari. Wamesema ati tukifika Kapsabet watatufungia barabara, ati hapo ni kwao. Ati tukienda Eldoret watatufungia. Ati tukienda Kisumu watatufungia. Sisi tumeambia William Ruto, umetutisha ya kutosha. Pia sisi tunatafuta jeshi yetu ya kutembea naye. Mkifunga barabara tunafungua na tunapita. Si ndio? So mimi nashukuru sana, tuzidi kuwa pamoja. Aduda, thank you for hosting this wonderful event. Chakula tumekula ya kutosha, lakini njaa pia tena imeshika. Si ndio?
Wewe muuaji, one time. Wewe mwizi, one time. One time. People rising up now. One time. Can't ignore our voices. One time. Justice must prevail.